Leo mpenzi mtazamaji wa Mkuranga One TV, tuko hapa katika ofisi za kata ya Kikwajuni na tunaye hapa katibu wa jumuiya ya wazazi wa kata hii, si mwingine Bi Mwanabibi Hali Khatibu. Atazungumzia masuala mbalimbali ya utekelezaji wa shughuli za chama katika jumuiya yake. Habari za leo, vipi hali ya mambo?
Nzuri, salama salama kabisa.
Bi Mwanabibi, watazamaji wa Mkuranga One TV wanataka kumfahamu Mwanabibi ni nani, amezaliwa lini, wapi amepata elimu yake, lini ameanza kujihusisha na shughuli za kisiasa mpaka wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Kikwajuni wakawa na imani naye, jumuiya ikamchagua. Hebu tupe historia kwa kifupi, karibu.
Asante sana. Nikakulia Kidongo Chekundu, nikakulia Kidongo Chekundu.
Ndio.
Baadaye nikahamisha taarifa zangu nikahamia hapa Kikwajuni kwa sababu ndiko nilikozaliwa.
Ndio.
Ijapokuwa makazi nakaa Fuoni kwa sasa kwa sababu nimeolewa, na lakini mimi ni mzaliwa hapa Kikwajuni na nililelewa kwa hali kwengine kwa hani.
Ndio. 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 Elimu yako umepata wapi? Na
Elimu yangu nimeipata katika skuli ya Jang'ombe, elimu yangu ya msingi katika skuli ya Jang'ombe, na pia nikaenda nikaendelea na masomo baada ya nifikia form 4 na nikafeli.
ndio.
Baadaye ikabidi nikajiendeleza, nikajiendeleza.
Ndio.
Sasa hivi nina cheti cha akaunti na pia bado ninaendelea na masomo yangu.
Shughuli zako za kisiasa umeanza lini mpaka wanawake wa jumuiya hii wakawa na imani na wewe kuchagua kuwa katibu wao? Karibu.
Shughuli ya siasa kwa kweli nimeianza zamani, awali nilikuwa ni mcheza ngoma, nilikuwa nacheza ngoma ile inaitwa ya bambuti, ngoma zile ambazo
Leo hapa tuchezee bambuti leo hapa. Karibu.
nilikuwa tunacheza ngoma ambayo ilikuwa ina za ngoma zile ambazo za kienyeji, yani ngoma za asili.
Ndio. Sasa hivi.
Nilikuwa nikicheza. Kwa hiyo mpaka mwisho tena nikaamua kuingia rasmi katika chama, sababu nilikuwa mwanzo nachukuliwa tu ile naenda kwenda kucheza, tukirudi tangu enzi ya Salmini, kipindi cha Salmini, komando wakati huo.
Ndio, ndio. Komando. Ndio.
Kwa hiyo baadaye tena ndo nikaingia sasa rasmi. Pale nilikuwa niko mdogo, lakini baadaye ndo nikaingia rasmi, nikaenda nacho chama na kwenda nacho mpaka kuingia katika wadi.
Asante Bi Mwanabibi, wewe ndio mtendaji mkuu katika jumuiya hii ya wazazi katika kata hii. Hebu tuambie majukumu yako hasa ni nini?
Majukumu yangu ya kata hii ni kushughulikia masuala yote yanayowahusu wananchi, ikiwemo sasa kama mimi ni katibu wa wazazi, kwa hiyo kushughulikia masuala ya udhalilishaji, masuala ya elimu kupata kwa watoto na malezi na makuzi.
Ndio. Namuona hapo mbele yako si mwingine ni Mwanabibi Ali Khatibu, ni katibu wa jumuiya ya wazazi kata hii ya Kikwajuni iliyopo katika wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Bi Mwanabibi, tunaye hapa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi. Unamzungumziaje? Ni mtu wa aina gani? Unafikiria nini kutoka hapa tulipo mpaka kwenda mbele? Una matumaini gani kwake? Karibu.
Asante sana, sana kuhusu swala hilo hapo la Mheshimiwa Rais. Sana sana kwa kazi anayoifanya. Kwa kweli amefanya kazi nzuri, kujenga maskuli, mahospitali, barabara na mengine mengi kwa wakati mmoja, si mchezo, si mchezo kabisa.
Ndio. Na tumzungumzie tu kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kuna watu wanamdhoofisha kwa maneno ya maudhi ili akate tamaa, lakini jitihada zake zinaongozwa na Mwenyezi Mungu, anaonyesha kwamba kubadilisha Zanzibar. Unaizungumziaje hiyo?
Sana sana Mheshimiwa Rais
Ndio.
kwa sababu
Ndio.
yeye anachotakiwa astahimili, wala asijibu mapigo, aendelee kustahamili, bali afanye kazi kwa vitendo kama anavyotuonyesha sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Afanye kazi kwa vitendo na Mwenyezi Mungu atamjalia nguvu na amzidishie nguvu aweze kuendelea mbele mitano tena.
Asante. Kama leo unakutana na Mheshimiwa Rais Ya Mapinduzi ambaye pia ndio mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, utamwambia nini kuhusu jumuiya ya wazazi? Zungumzia jumuiya ya wazazi, usizungumzie kwenye kati, kuwakilisha jumuiya ya wazazi. Una changamoto zipi ambazo unaomba mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aingilie kati? Karibu.
Kuhusu changamoto za jumuiya ya wazazi, kusema la kweli, jumuiya ya wazazi kidogo ipo chini. Tunamuomba atuongezee wabunge, wawakilishi, ili na sisi jumuiya yetu iwe kubwa zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi katika jumuiya ya wazazi tuna mbunge mmoja na ana majukumu mengi sana.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu kwa sababu ana majukumu mengi, lakini cha msingi tungemuomba Mheshimiwa Rais kwenye kunako jumuiya yetu ya wazazi akatuongezea wabunge na wawakilishi pamoja na nafasi nyingine zitakazokuwepo, ili na sisi tuweze jumuiya yetu kuinyanyua juu ionekane kama hii ni jumuiya ya wazazi na inafanya kazi.
Ndio. Asante, asante. Huyo ni Bi Mwanabibi Ali Khatibu, katibu wa jumuiya ya wazazi kata hii ya Kikwajuni iliyopo katika wilaya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Amezungumza masuala mbalimbali kuhusiana na majukumu yake katika jumuiya, lakini amemwomba Mheshimiwa Rais kuongezea wabunge katika jumuiya ili waweze kutekeleza miradi mingi na shughuli nyingi kuhusiana na hii. Usisahau kutusubscribe kupitia online TV yetu, utaandika pale Mkuranga 1 TV kupitia Instagram na YouTube, lakini vile vile tunapatikana kwa Facebook, utaandika Mkuranga Habari. Ni mimi mtangazaji wako Fadhil Saidi. Nyuma ya kamera tunaye Abdalla Bede ambaye ndio mkurugenzi anachanganya hizi picha. Lakini tumewapa nafasi wabunge, madiwani, wawakilishi kuzungumzia changamoto katika maeneo yao, lakini kuzungumzia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hivyo kwa kiongozi yoyote ambaye yuko tayari kufanya hivyo atatafuta kupitia namba yetu ya simu 0678, sorry, 0687. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia na simu yetu ya mkononi, utaandika pale 0687 73 17 26. Utawasiliana na sisi, tutapanda boti, tutakuja, tutafanya interview na wewe na tutarusha moja kwa moja. Asante Bi Mwanabibi, kuna lolote la kuongezea?
Kwa kuongezea, nasema asanteni sana na karibuni Zanzibar.
Asante Bi Mwanabibi, kila unapomuona mwanaume bora, lakini vile vile kila unapoona mwanamke bora, kuna mtu nyuma yako. Labda utuambie nyuma yako kuna nani, mtaje kwa jina. Kuna kipindi huwa anakukosa kwa ajili ya shughuli za chama, lakini anakuvumilia. Na unazungumzaje? Karibu kabla hujafunga kipindi.
Asante. Nyuma yangu mimi kuna mume wangu, mimi nimeolewa na mume wangu Ramadhan Hassan ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa irrigation, mambo ya umwagiliaji maji pale Mwanza.
Ndio. Ndio Bwana Asedi. Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Na kuna kipindi huwa anakukosa kwa ajili ya shughuli, anakuvumilia. Je, na wewe uko tayari kuvumilia?
Na mimi niko tayari kuvumilia.
Bwana Asedi, ujumbe umefikia. Asante sana.
Asante.
Haya.